Kuongea juu yetu. Sema mimi kama Kennedy Songa Songa, sio watu wa Luo Nyanza, sisi kama watu wa Luo Nyanza tutoe venye. Sema wewe hautapigia Ruto. Kuna mjaluo mwingine atapiga, sema hautampigia. Waje hatuja kutuma, sema wewe.
Mr. Speaker, wewe nyamaza. Mr. Speaker, nataka kujibu huyu jamaa. Omosh, you know nothing about politics.
Niite member venye nimekuita kwa heshima.
Member, you know nothing about politics. Politics namba moja, lazima ukuwe na msimamo. You must have stand. You do not have stand. Leo uko pande hii, pande hii, nothing you know about politics. Sawa.
Ino nyaka ne yangra ni wuotho mana go Nyanza.
An gi pesa. Sawa, asante sana Mr. Speaker kwa kunipea chance kama hii ni address Kenyans. Mr. Speaker, nasema hivi, naona watu wanasema umeuliza kama Raila wakiungana na Ruto mpaka 2027, je, watapata ama watapata? Hiyo ndio mada. According to me, Kennedy Songa Songa, na nikiangalia area na nikiangalia Wakenya, bwana, I'm telling the truth Mr. Speaker, hao watu wanaenda nyumbani mapema. Na nikiexplain hivi Mr. Speaker, the reason why nasema hivyo ni Mr. Speaker, wale wengine hati ukikaa chini, Kenya ni kubwa ndugu yangu. Kenya si hapa Jacaranda tunapiga kelele leo Ruto 10 bila break. Kenya ni kubwa, na vile we mwenyewe unasikia kwa nyumba yako ndiyo itafanya upigie mtu kura ama ukose kumpigia kura. Unasikia? Nyamaza, mwambie watu wanyamaze.
Mimi sina njaa, nitapigia Ruto kura.
I want to tell you this, Mr. Speaker. Nasema hivi, sometime inalingana na wewe unaona saidi yako Ruto amefanya kazi ndio umpee tena 5 years.
Amefanya kazi kubwa sana.
Na sometime unaona kama Ruto hafanyi kazi ndio hautampea kura tena. Na Mr.
Utampatia kura.
Speaker, I'm telling you this. Na mark my words. Kama tuko hapa Mr. Speaker, kura si mdomo. Kura kupiga tu kura hivi si mdomo. Na mdomo inaweza ongea, inaweza promise vitu mingi. Lakini kwenda tu pale utake time yako kuchukua kwenda kupiga tu kura. Mandugu zangu, hapa nikiangalia hapa niangalia pande hii, bwana watu wanaenda nyumbani.
Labda wewe.
Unaona?
Wewe mwenyewe wewe.
Nasema hivi Mr. Speaker,
Wewe kula pesa Gachagua utoke.
nasema hivi, kama hao watu wanapiga kelele, hata ukisoma Biblia verse Matthew inasema aje? Yesu Kristo alikuwa anasema aje? We ndugu yangu, wacha kuweka feelings, hauna kura. Numbers hauna. Unaona politics ni numbers.
Wewe mwenye uko na numbers.
Na hiyo numbers hauna.
Hiyo numbers utaona 2027.
Every time tunapiganga tu kelele, lakini result ikirudi tuko tu pale pale. Hata this time round tutapiga tu kelele, lakini result ikifika Mr. Speaker ni pale pale. I want to tell you this Mr. Speaker.
Biblia inasemaje?
Ukiangalia pale, ukiangalia side for example kama Kiambu, na urudi hapo angalie Nyanza. Mimi nasema hivi, Mkale hawezi sema 10 10 bila break. Hata hawajui kama kuna Mkale atapigia Ruto, na kuna mtu anasema 10 bila break, na yeye mwenyewe kuweka mtu kwa kiti hawezi fanya.
Kwa nini kiwete?
Ndiye nakuja niseme hivi Mr. Speaker, nyumba ile nyumba si yako, usitoe nguo zote vile wanatoa kwa nyumba hii. Nyumba ni ya UDA, wasitoe nguo zote kwa hiyo nyumba. Na I'm telling you the truth, hao watu wanaenda nyumbani, upende usipende, utaenda.
Jamaa sasa nyumbani.
Na wanasema wako kwa serikali. Mimi nikiangalia tu hivi, bwana, wacha kurevenge, wacha kupiga kura ya kurevenge. Yule mtu anasema aje? For example, ukileta bibi, vile ulileta bibi yako ndio unajua vile unaweza kumfukuza. Hao watu vile walileta Ruto, baba watampeleka, na waliomba kitu ngapi? Moja, na Mungu akajibu.
Walisema wacha watu washikane, alafu wakate tiketi moja na waende. Mr. Speaker, wameshikana ama hawajashikana? Wameshikana na Mungu amejibu maombi ama hajajibu, lakini wanaenda. Walie, waruke, wafanye nini? Hiyo 10 ni kwako, lakini kwa kupiga kura huyu jamaa anaenda.
Sasa umekasirika kwa maana umepelekwa zikatoka nyumbani.
Nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi, namalizia nikisema hivi, mambo ni mingi, lakini hapa hatupige nani, ukose kupige mtu, wale watabaki hapa Kenya bado watapigia against Ruto.
Ah, Ruto ataenda
Wewe uko na hakika hati hapa Luo Nyanza Ruto atachukua kama Raila Amolo Odinga, Mr.
10.
Speaker, ndiye akupata hata 78% total vote. Nini?
Kwani shida yako ni gani?
Turning out hakupata 78%.
Ulipita
Hebu ulize swali. Wacha tu akuje.
Second.
Wacha tu aulize swali.
kukuja ya Gachagua
Hebu leta, wacha tu aulize swali. Hiyo dakika yangu moja kumpe. Kuja. Mpe tu.
ulipita kukuja ya Gachagua
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuambia ndugu yangu tena mwanabunge ya Jacaranda, huwa ukiongea wache kuongea juu yetu. Sema mimi kama Kennedy Songa Songa, sio watu wa Luo Nyanza, sisi kama watu wa Luo Nyanza tutoe venye, sema wewe hautapigia Ruto.
Wewe
Kuna mjaluo mwingine atapiga, sema hautampigia. Wache hatuja kutuma, sema wewe
Mr. Speaker, wewe nyamaza. Mr. Speaker, nataka kujibu huyu jamaa. Omosh, you know nothing about politics.
niite member venye nimekuita kwa heshima.
Member, you know nothing about politics. Politics namba moja, lazima ukuwe na msimamo. You must have stand. You do not have stand. Leo uko pande hii, pande hii, nothing you know about politics. Let me tell you something. I'm telling the truth, brother. I'm telling the truth. Si personal. Amenikujia personal. About stand.
Hiyo nimekuja personal.
About stand. Si personal. That is not personal. Nimemwambia about stand. In politics, you must have stand.
Okuod wiyi.
Now, I'm telling the truth.
Imeisha.
Hey, I'm telling the truth from today.
Amemalizwa. Amekanyagwa.
Unaona tukienda hapa, si watu wote watapea Ruto kura.
Amezimwa.
Kuna wengine watampea na kuna wengine watampea.
Ingekuwa mimi ningeshaanguka chini.
Uko na right ya kumnyima na uko na right ya kumpea.
Ingekuwa mimi sasa ningekuwa chini.
Hey. But I have to tell you, Ruto must go. Upende usipende, Ruto must go. Na 2027 gavana ya Nairobi ni Babu Owino. Ni hivyo tu tunasema, hatuogopi.
Mr. Speaker, huyu jamaa anasema watakuja hapa na
I'm here to tell the truth. Hatuogopi mtu hapa.
Amezimwa.
Gachagua kitu gani?
Hiyo naenda kuweka vizuri.